Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yes, kama bado hujanifollow fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, kazi yangu mimi ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuliweza kumuona bidada Wema Sepetu ameweza kuomba radhi na kuomba msamaha kwa Tanzania na vyombo ambavyo vinahusika katika issue ile pale kusambaa kwa video yake ya kufanya vitu vya faragha, yani vitu vya chumbani na kusambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bidada Wema Sepetu ameweza kuomba msamaha na akasema kwamba yeye sio Wema tena wa zamani, yani she's no longer the past Wema, yani so Wema yule wa zamani, kwamba ameshabadilika na issue kama zile pale, na akasema kwamba watu hawataweza kumwamini, yani wengi wao hawataweza kumwamini katika hilo pale, lakini yeye ndo ameshamaanisha. By the way, hiyo sio issue msingi sana. Issue msingi sana ni kwamba mastaa mbalimbali ambavyo wameweza kuchukulia hiyo issue, na moja kati ya mstaa ambaye ameweza kuongea ni Steve Nyerere. Steve Nyerere amesema kwamba bidada Wema Sepetu tumsaidie tu kwa sababu yule pale tusimlaumu sana, yani tumsaidie na tuweze kupokea msamaha wake kwa sababu kuna mengi ameweza kuyapitia. Of course Steve Nyerere hajaweza kuchukulia in negative way msamaha na video ambayo ilikuwa inasambaa kati yeye na future husband wake, lakini ambayo imeweza kuleta noma kinoma noma ni issue nzima ambayo ina aliyochangia wazo ambayo inaenda kwa jina la Mwijaku. Bila shaka wote mtakuwa mnamfahamu Mwijaku. Mwijaku amesema kwamba tumsaidie dada Wema, tusimlaumu, tatizo linalomsumbua ni pepo la ngono. Nimekuwa nikipata DM nyingi zikitaka kujua tatizo la mtu kama Wema huwa ni kitu gani. Mwisho wa siku nimekuja kugundua kuwa mtu kama Wema hana kitu kinachomsumbua zaidi ya pepo la ngono, na linaepukika. Nitakuja na makala maalum afanye nini ili aweze kuwa no. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kusema Mwijaku, na moja kati pia interview amesema Wema ana pepo la ngono, so naishi kama zile pale, ila akasema kwamba maswali matano kujiuliza: je, ni kweli anawashwa? Je, ni kweli hajitambui? Je, hakuna shinikizo? Je, anawashiwa na pesa au maisha ya kifahari? Je, ana makundi mabaya pamoja na stress? Haya ndo maswali matano ambayo Mwijaku ameweza kujiuliza na kuambia wabongo kwamba haya ni maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza, ila haya matano ndo kama aloorodhesha hapo na nilokumentionia ama nilokutajia. So I hope wewe mwenyewe unaweza kuona issue yako. Kama wewe una kabisa unaweza kuongezea maswali ama unaweza ukajibu au unaweza ukadondosha kitu chochote katika sehemu ya comment section chini ya video hii. Hapa ndo eneo lako la kujidai, au sio? Na usahau kugonga like kama issue hapo umeelewa, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. What more can I say? Mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye.